Binafsi namshukuru Mungu kutumika na kuwa na ninyi, kuwa majirani pamoja nanyi. Haleluya. Katika siku zote ambazo nimekuwepo hapa maeneo ya Businde, nimepata ushirikiano wa kutosha kwa serikali ya mtaa, lakini pia wakazi wote wa Businde bila kujali dini zao. Haleluya. Ajenda yetu ni moja tu, sisi hatubagui, hatuseme dini ya mtu, lakini tunachofanya tunasema shetani ambaye ndio chanzo cha matatizo siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Na huu ni mwanzo, lakini tutakuwa na mwendelezo wa mikutano katika eneo hili. Ikiwezekana kila wiki tutarudi mahali hapa, kama sio mahali hapa tutaenda pale, tutazunguka kule, tutatembea kote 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 kote. Haleluya. Na neno la Kristo. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bado sijaona, bado sijaona, bado sijaona, bado sijaona. Haleluya.
Amen.
Yesu alipozaliwa mahali pa Bethlehem, Nazareti kule, kuna watu wakadhihaki, wakasema ya kwamba Nazareti haliwezi likatoka jambo jema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa msingi huo huo basi, haleluya.
Amen.
Mahali ambapo baadaye walikuja wakagundua kumbe Nazareti linaweza likatoka jambo jema. Haleluya.
Amen.
Ikiwa Yesu atafika Businde hapa, maana yake jambo jema linaweza likatokea Businde.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo jema linaweza likatokea kwa kina mama, linaweza likatokea kwa kina baba, linaweza likatokea kwa vijana.
Na iwe.
Haleluya.
Amen.
Jambo jema linaweza kutokea kila mahali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Na iwe.
Isomee kitabu kile cha Marko sura 15 mstari wa 16.
Marko 15.
15 16.
Neno la Mungu linasema, na askari wakamchukua.
Ndio. No, 16 15.
16 15.
16 15 kitabu kisomwe.
Neno la Mungu
Neno la Mungu linasema, ndio.
Anasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Kiumbe. Amen.
Ehe.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Na ishara hizi zitafuatana nao wale wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, hata wakishika nyoka, na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweza kuweka mikono yao juu na watapata afya.
Afya.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen. Amen.
Mpe tena Yesu makofi. Haleluya. Sikiliza, miaka 2000 yapita, imepita za 2025 sasa inaelekea kupita tangu Yesu Kristo wa Nazareti alipozaliwa na akaishi kama mtu, akafanya kazi ya kihuduma. Miaka hiyo yote, wakati kabla Yesu hajaja, alikuta dunia ina mateso, ina tabu, ina shida, ina changamoto za kila namna. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu walikuwa wameteseka, watu walikuwa hawaishi vizuri, watu hawakuwa na amani, watu hawakuwa na furaha, watu hawakuwa na upendo.
Amen.
Watu walikuwa wamezalauriwa, watu walikuwa wamekataliwa, watu walikuwa wanapeswa.
Amen. Amen.
Lakini Yesu alipokuja baada ya kufanya kazi yake, akatoa agizo, enendeni ulimwenguni mote kamhubiri kila mtu, hubiri wanadamu, hubiri akina mama, hubiri wanawake, kwa kila mtu aminie na kubatizwa. Haleluya.
Amen.
Huyo ataokoka.
Amen.
Atakayeamini na akabatizwa atapokea wokovu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Maana yake kama Yesu anasema kama ataamini mtu ataokoka, maana yake kabla Yesu hajaja watu walikuwa wana wokovu.
Amen.
Watu walikuwa wana uhakika wa maisha ya baadaye. Watu walikuwa wana uhakika wa afya zao. Watu walikuwa wana uhakika wa maisha ya watoto wao. Walikuwa wana uhakika wa mambo mbalimbali na tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa msingi huo basi Tunakuletea neno la Bwana. Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo ya kwamba kila atakaye lisikia neno la Bwana akasadiki kutoka moyoni mwake, Biblia inasema ataokoka.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inatangaza wokovu. Na kama Biblia inatangaza wokovu, Biblia inatangaza msamaha. Kama Biblia inatangaza msamaha, Biblia inatangaza kufutiwa dhambi, kufutiwa madeni, kufutiwa laana, kufutiwa mikosi na kuponywa magonjwa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tumemleta mahali hapa Yesu kumtangaza kwamba ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu, ni mfalme wa wafalme.
Wa miungu.
Haleluya.
Amen. Amen.
Wanawake wanaweza kuokoka, Businde inaweza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Businde inaweza kubadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Yupo Yesu akipokelewa, yupo Yesu tukimwamini, yeye anaweza kuleta mapinduzi na mageuzi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Na iwe.
Neno moja tu kwa ndugu zangu, pokeeni Yesu, mwaminini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Yeye hajawahi kushindwa. Kama kuna msiba, kama kuna gonjwa, kama kuna matatizo, kama kuna mateso, kama kuna kudharauriwa, anaweza akakurudisha heshima.
Amen.
Mtu mmoja aliwahi kuishi mahali fulani, akaona watu wote walikuwa wamemtenga, watu wote walikuwa wamemgeuka, hakuna aliyekuwa rafiki wake, hakuna aliyekuwa anampa neno la matumaini. Akadhani ya kwamba watu wote dunia nzima walikuwa ni wabaya kiasi hicho. Siku moja katika pitapita yake akakutana na mtu mmoja ambaye akamsimulia matatizo yake, akamwambia, nimeishi na watu wa kila namna, nimeshirikisha mzigo wangu watu wa kila namna, lakini wote walioniona wameisha kunikatisha tamaa. Lakini wewe unalo neno gani la kuniambia? Maana nimeona nikwambie wewe kama mtu wa mwisho, ili kana kwamba kuna kitu unaweza ukaniambia, basi walao nipate kufarijika. Yule mtu akamwambia, kwanza wewe umependeza, lakini wewe kuna Mungu anakupenda. Akaona ni kweli, mimi huyu watu kila mmoja amenikataa, kila mmoja amenisonta, amenisonya, amenisema vibaya.
Amen.
Leo kuna Mungu ananipenda.
Amen.
Akamwambia ndio, ukiwa hunaamini jaribu tu, wewe mpe Yesu maisha yako. Ukimpa Yesu maisha yako utaona mambo yatabadilika.
Amen.
Hao waliokukimbia pengine watarudi kwa pamoja nawe, pengine watakusogelea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Katika neno la Yesu kwamba endeni ulimwenguni mkahubiri Injili. Ndugu zangu, Injili ni uweza unaoleta matokeo, ni nguvu inayoleta mabadiliko, ni nguvu inayoleta upatanisho. Haleluya.
Amen.
Kabla Injili haijaja, watu waliishi maisha ya kugombana, watu walikuwa wanapigana kila mahali. Mimi kipindi hicho nasoma shule ya msingi, usingemaliza shule, umeingia asubuhi mpaka jioni kabla hujaona watu wanapigana. Watoto wangepigana darasani, sekondari wangepigana, lakini nyakati zile hata ukienda sokoni ungekuta watu wanapigana, wakina mama wanapigana, vijana wanapigana, kila mahali wanachukiana. Lakini neno la Bwana linapohubiriwa, tangu miaka 2000 iliyopita Injili imeanza kuhubiriwa, mabadiliko yametokea. Leo watu wanaishi kwa upendo. Haleluya.
Amen. Amen.
Leo watu wana furaha. Haleluya.
Amen.
Leo watu wasiozaliwa pamoja wanaweza wakaketi pamoja. Haleluya.
Amen.
Kumepokea nini? Kwa sababu yeye anaitwa ni mfalme wa amani.
Amen. Amen.
Tumekuletea Yesu ambaye ni mfalme wa amani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza watu, ndugu zangu, watu wa Businde, eneo lolote ambalo halipati maneno ya Mwenyezi Mungu, eneo lolote ambalo haliletewi Injili, lile eneo huwa limefubaa. Lile eneo huwa ni kama linakuwa na hali ambayo sio ya kawaida. Watu wanaweza wakakimbia, watu wanaweza wakakataa kuishi kule, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Hapa pana miji mingi, ninaamini kila mmoja akiwa majumbani mwake, kila mmoja anapiga sala, na hizo sala zinalibadilisha ili eneo. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ukijumulisha na mikutano kama hii, lazima Businde yetu ifunguke.
Amen. Amen. Na iwe, na iwe, na iwe.
Sikiliza, sikiliza, hatuleti propaganda, tunazungumza mambo ambayo Yesu tumemwona anatenda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mimi namwamini Yesu.
Wakati mimi nakuja kuweka shule huku Businde, watu wakaniambia usipeleke shule Businde kwa sababu Businde hapana, hapafai. Mimi nikawaambia huko huko mnakozana hapafai, mimi nitaenda huko huko. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali alipo binadamu kiumbe wa Mungu huwezi ukapaita hapafai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Kuna watu wameumbwa na Mungu, amewaweka pale kwa kusudi la Mungu, na Mungu mwenyewe ndio anaweza kuleta mapinduzi na mabadiliko. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani alijua? Nani angetabiri kwamba Businde ingepata kiwanda kikubwa, kiwanda cha mkakati kwenye maeneo ya mkakati wa kimkakati wa kiuchumi? Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaipenda Businde. Haleluya.
Amen.
Jamani, Mungu anaipenda Businde.
Mungu anaipenda Businde.
Na leo nitatangaza ya kwamba Businde ni sehemu salama ya kuishi.
Amen. Amen. Amen.
Ni sehemu salama ya kuwekeza.
Amen. Amen.
Ni sehemu salama ya vijana waweke mitaji yao.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku moja nikatembelea kile kiwanda pale, wakaniambia kwa mwaka wanakusudia kuzalisha tani milioni 6. Tani milioni 6. Yes, tani 600,000 za simenti kwa mwaka. Tani 600,000 za simenti kwa mwaka. Tani 600,000 za simenti kwa mwaka ni mzigo mkubwa sana. Ni mzigo mkubwa sana. Tafasiri yake nini? Kwamba inawezekana tukauza Kongo, inawezekana tukauza Burundi, inawezekana tukauza Rwanda na tukaiuzia mikoa mingine ya Tanzania. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa eneo ambalo linaweza likazalisha tani 600,000 kwa mwaka za simenti, tafasiri yake nini? Mahali pale panahitajika watu wajenge nyumba za kupanga.
Amen.
Kwa sababu kuna watumishi watakuja kukaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama kuna watumishi watakaa, watumishi sijui wa hospitali, sijui wa kiwanda na wa miradi mingine inayokuja, jamani, Businde Mungu anaipenda.
Amen.
Kitu kimoja tunaweza tukamfanyia Mungu ni kuipeleka Businde kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Ni kuipeleka Businde kwa Yesu wa Nazareti aliyekufa msalabani. Haleluya.
Amen.
Hicho ndicho kitu pekee tunaweza tukampa Mungu shukrani.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Haleluya.
Amen. Amen.
Yesu anatupenda.
Amina.
Baba anakupenda.
Na iwe.
Anakuwazia mema. Wamama na wawazia mema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Wamama wa wiki mtaa, sisi tumeamua kanisa la New Hope tutapita mtaa kwa mtaa, tunawaambia changamkieni fursa.
Amen.
Na Yesu wenu mkononi, alafu moyoni mna Yesu. Haleluya.
Amen.
Alafu mkononi mmeshika mabeseni ya fursa mbalimbali za biashara. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kazi yetu ni moja, mtakuja pale tutaombea upako wa kibabe. Ukienda ukatoka ukaenda kwenye biashara zako ukafanikiwe.
Amen.
Haleluya.
Na iwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Yesu ni mbabe.
Amen.
Yesu ni mbabe wa wababe.
Ndio.
Na sisi tunamhubiri Yesu wa wababe. Kwa hiyo tuna upako wa kibabe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni upako wa kibabe utaponya magonjwa. Ni upako wa kibabe utavunja laana.
Amen.
Kila aliyesema Businde haifai atatafuta kiwanja hapa.
Amen. Amen. Amen.
Nasema tena, atatafuta kiwanja hapa.
Amen. Na iwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaojenga nyumba za kupangisha, endelea kujenga. Kwa sababu gani? Hii ngoma inaenda kufunguka, hujapata kuelewa.
Amen.
Hili eneo litakubarika, hamjapata kuelewa.
Amen.
Kwa sababu gani? Watu wa Mungu tuko Businde.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu ni mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu anataka tufanye ibada. Mungu anataka tufanye ibada. Tuache mambo ya ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watakuja watu wanatoka Rwanda, wakifika kijiwa kama hiki wakute mabodaboda walio smart, mabodaboda ambao wanajitambua, ambao wako serious, ambao wamemcha Yesu, ambao wanajua Yesu, wana Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Ndio. Amen. Na iwe.
Hey, lazima, lazima, lazima.
Amen.
Sikiliza, Kasoma historia ya Dar es Salaam. Kasoma historia ya Dar es Salaam. Dar es Salaam ilikuwa kama sisi miaka karibia 60 iliyopita. Dar es Salaam ilikuwa sawa na sisi huku. Hakukuwa na jipya kama unavyosikia leo. Lakini nini? Mungu alipakumbuka. Sikiliza, mimi ninaamini watu waliokusanyika hapa, wengine ni watu wa madhehebu tofauti tofauti.
Amen.
Wanaomba kwa ajili ya Businde. Tumekuja kuhamasisha maombi kwa ajili ya Businde yafanyike. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maombi kwa ajili ya Businde yafanyike.
Amen.
Maombi kwa ajili ya vijiwe vya bodaboda yafanyike.
Amen.
Maombi kwa ajili ya wamantilie yafanyike.
Amen.
Maombi kwa wenye viduka yafanyike.
Amen.
Maombi kwa wenye miji na familia Businde yafanyike.
Amen.
Hii kwa nini yafanyike? Ili Mungu awalinde, ili Mungu awatunze, ili Mungu asiwavunje miguu, asiachilie adui akawavunja miguu, lakini wapate uzima na afya.
Amen.
Kwa nini? Maana kupitia ninyi Mungu atawaletea maendeleo. Kupitia ninyi Mungu atawabariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Pamoja na yote, pamoja na yote, Injili ya Yesu iliyoandikwa na Mathayo sura ya 24 mstari wa 14, kitabu kisomwe. Nisomee hapo.
Mathayo
24:14.
14.
Biblia inasema haraka haraka.
24:15.
24:14.
14 na Mungu linasema Tena habari njema,
Ndio. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote,
ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ni ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho,
hapo ndipo ule mwisho Utakapokuja.
utakapokuja. Amen.
Rudia kwamba injili ya ufalme itahubiriwa kwa nani jameni?
Kwa watu wote,
kwa mataifa yote.
Amen.
Akaba na mataifa yote, maana hata Businde tumo. Amen.
Amen.
Sikiliza, hata Businde Mungu anatukubali, anatutambua, anasema injili itahubiriwa kwa wakazi wa Businde pia.
Amen.
Sikiliza, kumbe Mungu anataka awaone watu wa Businde pia wakiwa wanaenda mbinguni.
Amen.
Anataka muone mtu wa Businde. Mradi huu, sikiliza. Sikiliza watu wa Mungu. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mwaka 1998 mimi nilikuwa Geita, nyumbani kwetu. Kule Geita likaja kampuni la Ashanti. Leo pana mgodi unaitwa Geita Gold Mine. Ule mgodi wakati unaanza ulianza kama hadithi, na watu wengi walikuwa waamini. Tukaambiwa mtahamishwa. Hata sisi tukawa tunasema inawezekana mtu ana hela gani awahamishe kijiji? Haiwezekani kuhamishwa. Sasa stori za kuhama na kuhamishwa zikaendelea. Baadaye mchakato ukaanza. Na ninachotaka kusema kitu gani? Leo Geita ndipo pamejengwa kampuni kubwa ya uchimbaji madini Afrika, Tanzania. Na inaweza ikawa ni kampuni ya pili au ya tatu kwa Afrika kwa ukubwa. Fikiria kampuni ya pili kwa ukubwa Afrika, manake Afrika tunazungumza zaidi ya nchi 52. Sasa kama mgodi ule mkubwa kiasi kile, kitu gani kimetokea? Kitu gani kimetokea kule Geita? Wake za watu waliolewa na wachimbaji. Watu walitoka Tanga, watu wakatoka Mbeya, watu wakatoka Arusha, kwa sababu tu dini hawakuwa na neno la Mungu ambalo walikuwa wakihubiriwa wakitahadharishwa kwamba baraka ikija inakuja na kumba kumba. Kwa hiyo familia itakayonisikiliza ikampa Yesu maisha yake, ikaanza kujikita kwenye maombi, kwenye kusoma neno, kufundisha watoto, mji huu baada ya siku kadhaa mbele unaweza ukaharibika. Kwa sababu gani? Watakuja watu ambao wanajua watakaa hapa kwa miezi 6 tu. Wao wanaajiriwa na kampuni. Hao ni shida kuharibu watoto, hao ni shida kuharibu wake za watu, hao ni shida kuharibu waume za watu, hao ni shida kufanya maasi ya kila namna. Maeneo haya leo tunavyoishi kwa amani inaweza siwe hivyo baadaye. Kitu gani kitatusaidia? Jamii hii ikimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wale waliona Yesu wao wakaendelea kuimarisha misingi kwenye familia zao, wakaimarisha ibada kwenye familia zao. Hata kama likitokea tetemeko na tikisiko, bado familia zao, nyumba zao, ndoa zao, watoto wao watakuwa salama.
Amen. Amen.
Watakuwa salama.
Amen.
Watakuwa salama.
Amen.
Watakuwa salama.
Amen.
Watakuwa salama. Nilienda Dar es Salaam nikapita mtaa mmoja, nikakuta watu wametumia madawa ya kulevya, wengine walikuwa ni madaktari. Sasa hata hawezi kuongea, hawezi kutembea. Ameenda pale kwa ajili ya huduma ya kusaidiwa ili akombolewe kutoka alipokuwa, arudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini shetani anasema umechelewa mkuu.
Amen.
Ungeliokoka ukasikiliza wale waliokoka na hubiri, ungeweza kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kijana anayeweza akanisikiliza akaamua kumpa Yesu maisha yake leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuko mbeleni, haijalishi Businde itafanikiwa kwa kiwango gani, wewe utakuwa salama.
Amen.
Kwa sababu gani? Maandiko yamesema injili itahubiriwa kwa kila taifa, kwa kila kabila, na kwamba habari hizi zikienea watu wote wasije wakawa wanasema ya kwamba mimi sikusikia. Tumekuletea neno la Mungu ili ya kwamba Mungu anayekupenda akulinde. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakupenda. Rafiki yangu, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda ulivyo. Alafu unajua Mungu ana picha zetu. Jiangalie ulivyo. Mungu ana picha yako kule mbinguni.
Amen.
Sasa usiniulize Mungu ana albamu kubwa kiasi gani. Utajua ukifika huko. Ila Mungu ana picha ya kila mtu. Kila mtu aliyeumbwa na Bwana, hivyo ulivyo, Mungu anampenda na anamwazia mema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ambacho Mungu hakipendi kutoka kwa mtu ni ile tabia mbaya na mbovu alionayo. Tabia ya uongo Mungu haipendi. Tabia ya ujambazi, wizi, udokozi, tabia ya uasherati, Mungu hapendi hiyo tabia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu hapendi tabia ya ulevi. Mungu anampenda mtu aliyemuumba akiwa original kabla hajaharibika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ametuagiza tuje tukupe habari njema, tuje tukwambie habari hizi kwamba anakupenda rafiki, anakuanzia mema, na kwamba mimi ni mjumbe tu nasimama hapa natabiri kama Bwana aishivyo ya kwamba si miaka michache ijayo eneo hili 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 wataishi watu wa kabila mbalimbali, wa mataifa mbalimbali, Wataishi watu wa kila namna.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kama mtu alikuwa na mpango wa kuhamia Mwanga, usiende. Kama ulikuwa na mpango wa kuhamia Kazegunga, usiende.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Habari njema ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Watu wakiwa wakikutana wakaishi sehemu nzima, wengi wa kutosha, kuna mambo yanatokea, mafanikio yatatokea, watu watainuka kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini maasi yanaweza kuongezeka. Kazi yetu leo jioni ni kukwambia njoo kwa Yesu mapema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njoo kwa Yesu kwanza akubadilishe, akuandaa kuingia kwenye Businde mpya.
Amen. Amen.
Businde iliyobarikiwa.
Amen. Amen.
Businde iliyoinuliwa.
Amen.
Businde yenye neema.
Amen.
Businde yenye nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Wewe na uzao wako.
Amen.
Wewe na uzao wako.
Amen.
Mkawe salama.
Amen.
Mkawe salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina kubwa.
Pigia Yesu makofi, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ninaongea kitu unajua nyinyi mmeshakuwa mashuhuda. Kuna watu walikuwa wamepanga hii mitaa. Wamekuja wafanyakazi wachache tu wa mradi ule. Watu wakawa wanarudishiwa kodi. Jamaa amepandilia anasema mimi kwa mwezi nitatoa 300,000. Na mtu alikuwa ametoa 50,000. Ametoa 20,000. Jamaa anasema mimi chumba nakinunua kwa 300,000.
Na watu wamehama, nina ushahidi, kuna watu wamehama maeneo haya kwa sababu vyumba vyao vimepandiliwa. Huo ni mwanzo tu.
Amen.
Hiyo ni habari ya kwanza kwanza. Haleluya.
Amen.
Sasa kitu kizuri kitakachotusaidia, tuipeleke Businde kwa Yesu.
Amen.
Tuiombee Businde yetu.
Amen.
Tuombee viongozi wetu wa mtaa.
Amen.
Tuombee serikali yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuombee watu wa kabila zote.
Amen.
Lakini haleluya, tusibaguane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Unajua habari ya kubaguana ni ya kizamani sana. Habari ya kubaguana ilishapitwa na wakati. Hata kondoo, ng'ombe wenyewe hawabaguani. Wanaishi vizuri. Inawezekana nikawa na hubiri neno ambalo wewe sio chakula chako, lakini uvumilivu ni hekima. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Uvumilivu ni hekima. Na mimi nikikukuta uko kwenye kipindi chako, umesimama mahali fulani, Mungu anakutumia ama unafanya kazi nyingine yoyote ile, itabidi tukuheshimu pia. Kwa sababu gani? Sisi wa Tanzania tunaheshimiana, si ndio?
Amen.
Na ni wastaarabu, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sisi tunatangaza habari njema tu ya kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu.
Amen. Amen.
Tukimwamini huyu Yesu, Businde yetu imepona.
Amen. Amen.
Waliotuchafuria jina, waliotuchafuria jina la mtaa wetu, la kata yetu, tunajua Bwana atarisafisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana atarisafisha.
Amen.
Hata hivyo ninajua Businde haina jina baya kiasi hicho. Amen.
Amen.
Businde haina jina baya kiasi hicho.
Amen.
Businde ina jina zuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wake ni wema, watu wake ni wazuri, watu wake ni watu wa busara, watu wake ni watu wenye hekima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Mungu anaruhusu injili ije kwetu.
Amen.
Maana injili ni nuru. Hakuna mahali palipohubiriwa neno alafu pakaacha kubadilika. Nilienda sehemu moja mwaka juzi na hubiri nchini za mtaa, maeneo ya Gungu, kuna shule moja iko pale. Nilipofika pale wakaniambia, mtumishi, uwanja huu tangu uhuru, tangu nchi hii ianze, hakujawahi kusimama mhubiri wa injili. Mahali pale kwenye ile shule watoto walikuwa wasomi, walimu walikuwa wasomi. Walimu wakanifuata wakaniambia, mtumishi, njoo uombe. Niombe. Wakasema hapa darasani tunaona maruweruwe. Tukaingia tukamwomba Mungu. Watu walikuwa wanalala pale, walimu baadaye wanalala vizuri mpaka sasa.
Amen.
Siku moja nimekutana mwalimu mkuu wa mahali pale, ananiuliza mtarudi lini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Injili wapendwa, ikifika sehemu inaleta mapinduzi.
Amen.
Inaleta uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kuna bwana mmoja, mtumishi mmoja anaitwa Yoshua Elisha, akaenda kwenye nchi moja, ukamwambia, baba, nchi hii unavyoiona ni nzuri sana, ni nzuri, lakini maji ya nchi hayafai na nchi inazaa mapoza.
Amen.
Elisha akawaambia neno moja tu, nileteeni sufuria jipya, nileteeni chumvi. Wakamletea, akaenda mahali penye chanzo cha ile nini ya ile maji, akasema kuanzia leo kwako yasitoke mapoza tena.
Amen.
Na tangu siku ile ile nchi ya kuzaa mapoza.
Amen.
Tafasiri yake ni nini? Neno la Mungu likihubiriwa mahali fulani huwa linaleta amani.
Amen.
Huwa linaleta furaha.
Amen.
Huwa linaleta uponyaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimemwona Mungu akiponya kansa. Nimemwona Mungu akiponya watu ambao hawawezi, waliougua magonjwa yasioeleweka.
Amen.
Ikiwemo ukimwi. Nimemwona Mungu akiwaponya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeona wakina mama wamebeba mimba ambao hawezi kuzaa. Imeshapitiliza miezi 9 imepita, lakini hawezi kuzaa, ana mimba. Kwa lugha ya Kigoma wanasema amefungwa. Nimewaona wakina mama wamefungwa kwa mkono huu, kwa maombi tumeomba, tumeona Mungu akileta kamtu kanaitwa kabebi.
Amen.
Kabebi gero, Kabebi boy.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huyo Mungu nimemwona kwa macho yangu na ninamwamini.
Huyu Yesu ninamwamini. Huyu Yesu anajihubiri mwenyewe, anajitosheleza, huwa asubiri asemewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu tunayemhubiri hasemewi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Haleluya. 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 Watu, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Amen.
Watu wale wale. Nilikutana na kijana mmoja wakati naanza kujenga pale shule pale. Kijana yule akanipa matofali, akanikopesha matofali. Tukakubaliana baada kama ya miezi miwili mitatu aje achukue pesa. Wakati ameyashusha, wiki ya kwanza ameshusha, ikashuka mvua. Yale matofali yote akanyeshwa mvua. Ikaribia robo tatu ikaharibika, ikabaki robo. Nikamuita mtumishi, njoo, tofali zimeharibika, hizi tofali haziko sawa. Akaja akashuhudia, akakagua, akaniambia tukifika wakati wa malipo tutazungumza, tuone tunaweza tukufanyaje. Ulipofika wakati wa malipo, yule kijana akaja tena. Siku hiyo hakuja yeye, akaja na mwingine ambaye ndio alijitambulisha yeye ndio mwenye mali. Mjadala, mgogoro ukaanza. Wewe si nilikuambia kwamba mvua imenyesha na ulikuja ukashuhudia? Ndio. Sasa wewe unasema wewe mali ya kwako, na huyu aliyeleta mali anathibitisha hayo yaliyotokea. Sasa yule ndugu akaniambia hivi, mimi nataka unipe pesa yangu, kwa sababu mimi, sisi ndo Businde yenyewe. Nipe pesa yangu kwa sababu sisi ndiyo Businde yenyewe. Mimi nikajua, nikamuelewa anamaanisha nini. Nikamwambia hivi, sikiliza mzee, tuzungumze hoja ya biashara, tusizungumze hoja ya Businde, tusizungumze hoja ya wewe ni nani, tusizungumze hoja ya nani ni nani, tuzungumze hoja ya biashara, kwa sababu tukienda huko hakuna anayemjua mwenzake. Kila mtu ana nguvu ya kwake anayojivunia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninachomaanisha kitu gani? Jamani, Mungu ni wa ajabu. Mungu anaweza. Mungu anaweza kukulinda.
Amen.
Mungu anaweza kukutetea.
Amen.
Mungu anaweza kukupigania.
Amen.
Mungu anaweza kukuinua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sisi watu wa Businde, hebu tumpe Yesu maisha. Tumpe Yesu maisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu wetu anatupenda. Haleluya.
Amen.
Yesu wetu ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Yesu wetu anatuwazia mema. Haleluya.
Amen. Amen.
Hata tuacha watu wa Businde waliotucheka, ilikuwa ni zamu yao. Itakapofika wakati wa kwetu na sisi tutatamba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutatamba na barabara zetu za lami. Kwa nini? Watake wasitake, tutapiga maombi hapa, lazima lami itapita.
Amen. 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 Na iwe.
Tutapiga maombi, lami itapita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutapiga maombi, bajaji zitakuwa zinaenda, zinarudi, zinaenda, zinarudi.
Amen. Na iwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Huu huwezi ukazuia mpango wa Mungu. Eneo hili lazima libarikiwe. Eneo hili lazima liinuliwe. Eneo hili lazima likombolewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu analipenda eneo hili. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tutaona na sisi tutaanza kupata haisi, zitapita, bajaji zitapita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatutasalimiwa kwa salamu ya kejeli kwamba kule walikuwa wana usafiri, washukuru au waheshimiwa. Kama na wao wasingekuja wakaweka kijiwe hapa. Wapendwa, nyinyi mnajua hali huku ilikuwa ni ngumu. Miaka 4 5 iliyopita ungetembea kutoka hapa mpaka kule kwa Kidagawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu anatupenda.
Amen.
Mungu anatuwazia mema.
Amen.
Neno langu moja tu, Mungu anasikitika kwamba aliumba mtu mzuri mzuri, mwaminifu, mwenye upendo. Alitegemea uwe na upendo, lakini umekuwa katili kwa familia, umekuwa katili kwa watoto. Tunapiga watoto wetu jamani, tunawaumiza kweli. Hatuwezi kuwa jamii ambayo inaumiza watoto wetu. Mungu anakukupa mtoto wa kuumiza, amekupa mke Akakupa mme, amekupa marafiki, amekupa jamaa. Unajua hakuna shule ya ustaarabu, haipo. Hakuna. Mimi nimesoma shule, sijawahi kufundishwa ustaarabu. Lakini katika imani tunafundishwa maadili ya ustaarabu. Ukienda msikitini utaona mashehe na maimamu wanafundisha habari ya ustaarabu. Ukija kanisani tunakufundisha ustaarabu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kumpa Yesu maisha ndiko kunaweza kukuongeza mafunzo ambayo hauna. Lazima pawe na shule ya watu wazima.
Amen.
Shule ya watu wazima ni dini. Amen. Lakini sio dini, ni Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na Yesu, Yesu atakuwa mwalimu wako. Roho Mtakatifu atakubadilisha.
Amen.
Atakufundisha.
Amen.
Atakutengeneza uwe ambavyo ulikuwa huwezi kutengeneza.
Amen. Amen.
Inawezekana nyumbani wamekuchukia, wewe ni kijana, ukajihusisha na tabia mbaya mbaya, pengine madawa kulevya, uvutaji wa bangi, unywaji wa pombe ambao hata humtukuzi Mungu, unaharibu miili yetu. Wazazi wakakasirika, wakawa na kuita majina tofauti tofauti. Sisi tumekuja kukwambia hivi, hebu njoo kwa Yesu. Hata kama ulikuwa ni jambazi na hata kama kuna arabi unatafutwa na polisi, mimi ninakuhakikishia ukimpa Yesu maisha yako sasa hivi, kesho natoka tunaenda na wewe kituo cha polisi.
Amen. Amen.
Nikamwambie mkuu wa kituo, Bwana, huyu jamaa alitenda dhambi kosa hili akiwa hajaokoka. Jana kwenye mkutano wa Businde amempa Yesu maisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Serikali inajua na inaheshimu dini, inajua kazi ya makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu mpige Yesu makofi, haleluya. Ninarudia tena, naomba tukusanyike hapa, nataka tufanye maombi fulani kwa ajili ya Businde.
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 shindwa, wewe ni Mungu.